Mary, unatoka Voi. How old are you? 20. Umemaliza masomo? E. Umesomea sign language?
Injili yako
Oh, sasa unataka kunifanyia sign language ili injili hii
iende kote kote, watu wanasikia na wenye hawasikii.
ninakuajiri leo leo leo. Certificate yako iko hapa. Hii sasa umeandikia Human Resource Manager ambao sasa ni mimi.
Nili graduate last year December.
Ha?
Nili graduate last year December.
December.
So tunangoja huu mwezi uishe ndo certificate zitoke.
Unamjua huyu?
Mamangu.
Na mamako? Mwambie hii mambo yetu hakuwako, atulie. Si tulianza sisi wawili? Asubiri kidogo tu. Atuache tuendelee, tukimaliza atakuelezea kile cha kufanya. Ulianza wewe mwenyewe, si ndio?
Nilianza mimi mwenyewe nikiwa primary.
Hapa hapa.
Hapa hapa.
Ama wewe ndio ulimwambia anisaidie sign language. Sasa wewe subiri, utakutana na Pastor ndiye ako na nywele kama yako. Alafu uniulize kwa nini ninakupa ajira, sawa? Nataka ifundishe mtu. Uniulize kwa nini pastor umeamua kunipa ajira na unijui, sawa?
Ndio.
Voi,
Boy.
hizi hata nikisoma zinisaidii, hizi OB strength hizi, hata hii unaona hii isikusumbue. Hiyo ni
Hii ni ile shule niligraduate. Jina yangu iko hapa.
kosi yako ni
Certificate in Sign Language. Mary Nyambura.
huh?
Certificate in Sign Language.
The Madam Chief Guest.
Catherine, anaitwa Catherine, principal wa shule yetu.
Ha?
Madam Chief Guest alikuwa mwenye principal wa shule yetu.
Hii shule iko wapi?
Nairobi.
Nairobi. Okay. Mary Nyambura Kinga. Ah, niulize ile swali.
Basi mbona umeamua kuniajiri na unijui?
Kwa sababu kazi unayotaka kufanya hautafuti ajira, wewe unatafuta kuserve. Hakuna mtu amekuambia unifanyie mambo ya sign language. Wewe ulikuwa unaifanya because you love it and you want to help other people. So I'm not employing you because you are looking for a job. I'm employing you because unajua kazi unayotaka na unaipenda hiyo. So utaisubmit kwa ofisi hiyo fomu yako, sawa? Baada ya ibada. Siko na telephone number yako?
Yako.
Yako siko hapo?
Yangu. Eh.
Eh, sawa,
Sawa. Sawa.
haina neno.
Amen.
Within one week utakuwa uko kazini. Kwa sababu hiyo tu hakuwa anatafuta kazi akifanya hiyo, anaipenda, anaifanya, anaipenda. Nilikwambia usitafute kazi kwa kulipwa mshahara, utazunguka mpaka uchoke. Fanya kazi kwa sababu unaipenda. Angenipa hiyo karatasi anatafuta kazi ya kunitranslatea, mimi singempa kazi. Sikuja kupeana kazi hapa. Lakini kile nimempata akiwa anafanya, nikapata mtu anayependa kazi yake. Anaweza ifanya mchana, anaweza ifanya jioni, anaweza ifanya usiku. Sasa unaweza kuendelea. Nimekupa kamera moja, mimi niko na kamera moja, ile nyingine ni nyingine. Si unaendelea tu hapo hapo. Sijui kwa kona gani watakuweka hapo. If they cannot do it, labda baadaye. Ha?
Naweza fanya hata saa hii.
Mami wewe kwa nini unataka kusema? Gani? Makaratasi si zako, ajira si yako, masomo haukusoma, mtoto ndio wako. Mtoto ndio wako. Kazi si yako, mshahara si wako, makaratasi si yako, ajira. Haina neno mwanangu. You are 20 na ha?
20 years. 20.
Na umeajiriwa.
Ni Mungu.
Mshahara unaenda kufanya nayo nini?